Unatunufaisha sisi wakulima kwa sababu moja, siibiwi. Kama nimetoka na kilo zangu 100 toka nyumbani nakuja kupima hapa nazikuta zote ziko 100. Kwa hiyo huu mfumo na kwa sisi wakulima unatusaidia sana kuliko ile hali ya mwanzo ambayo tulikuwa tunapima kwenye madebe. Ile hali kwa kweli ilikuwa inatuangusha. Lengo la serikali mimi ninavyofahamu ni kumnufaisha mwananchi, afu vile vile ni kumfanya atoke kwenye hali yake ya zamani ya hali ya chini aende kwenye hali ya juu. Ni kwa nini anaenda hali ya juu? Ni kwa sababu haibiwi kitu chochote kutoka kwenye zao lake ambalo anakuwa ameshalima. Kuiambia serikali labda kwa kupitia vyama vya ushirika hivi, kweli mimi nimeona kidogo vina matatizo, kwa sababu unakuta unapeleka mahindi yako kwenye chama fulani, kumbe kile chama kina mkopo mkubwa benki. La kushukuru serikali ni kwamba iendeleze huu mpango ambao nimeona unatusaidia sana kwa sisi wakulima.
Jina langu naitwa Joseph Kainga Majara. Utaratibu wa serikali inapokuwa inanunua mahindi, wakulima wananufaika sana, sio kidogo. Kwa sababu gani? Utaratibu walioweka ni kwa kila mmoja mmoja mkulima analeta mahindi yake kuuza kwenye shirika la NRFA, ambalo hakuna kikwazo chochote kama tulivyokuwa tunapata usumbufu wa toka mwanzo. Usumbufu ulikuwepo kwa sababu walikuwa wanataka wa vikundi ndio analeta mahindi. Lakini kwa utaratibu huu walioleta sisi tumeona ni bora zaidi. Tunazozipata tunazipata kwa kufuatana na uchumi wetu ulivyokuwa duni. Unapokuwa mwananchi mkulima mdogo wa chini ukauza mazao yako hata gunia 5 ukaenda ukalipwa kwa bei ya kiserikali, lazima kipato lazima kiongezeke kiuchumi. Uhakika wa soko Rais ametuimarishia. Kwa sababu nini? Kutuwekea haya mashirika ya NRFA kununua mahindi. Sisi tunampongeza kwamba amefanya kazi nzuri ambao kwa sisi watu wa chini tumepata faida angalau kidogo.
Sofia Josta Ndabila, mi naona hapo wametusaidia kama si wakulima, maana tutapata hela ya hapo hapo kuliko na ile hela unaweza mtu kununua kwa debe moja moja, maana hii ni hela ya hapo hapo, maana tulikuwa tunalima hatujui tunauzia wapi.
Milton Milos Lupa ni afisa mtendaji mkuu wa NFRA. Baada ya kutangaza kwamba tumefungua rasmi juzi tarehe 6 ununuzi wa mahindi, mwitikio ni mzuri kama mnavyoona hapa kuna magari mengi yamepaki na mahindi hapa yameanza kuja. Kwa kweli mwitikio ni mzuri na tulichelewa kidogo kuanza kwa sababu tulikuwa tunasubiri mahindi yakauke yafikie kile kiwango ambacho sisi tunakitaka, na tumekagua mahindi yana kiwango kizuri, na ukiangalia mwaka huu mahindi kiujumla mahindi ni mazuri ukilinganisha na mwaka jana. Ya sisi kwa mwaka huu mahindi tunanunua kwa mkulima yeyote na mwananchi yeyote yule, awe mfanyabiashara, mkulima, vyama vya ushirika, yote tunapokea. Na utaratibu tulioweka ni kwamba kwa sababu sisi tunahitaji mahindi, hatuna masharti, ni kwa mtu yeyote. Ndio naweza kusema ndio masharti, ili mradi tu mahindi yawe yanakidhi vigezo vya ubora. Yeah. Na ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na taarifa, tumeweka utaratibu wa kuweka matangazo na kutumia hizi local media. Changamoto la kwanza ambalo ni tunalipata ni ubora wa mahindi, ambao sehemu kubwa ya wananchi wanasema mvua zilizidi huku mwishoni, kwa hiyo mahindi sehemu kwa yale yaliyokuwa yamewahi kukomaa yalikuwa yameoza kidogo. Lakini haya mengine ambayo yapo, changamoto hiyo sio kubwa sana. Tunatumia ubora wa mahindi, tuna vigezo ambavyo tumeviweka. Kwa mfano, kigezo kimojawapo ni mahindi kukauka. Kigezo cha pili ni ile sisi tunaita breakage, yale yaliyopasuka. Kuna a certain percentage ambayo tunapima kuangalia kwamba mahindi yako okay. Alafu na uozo. Uozo tunatakiwa usizidi 2%. Alafu na vigezo vingine ni muonekano wa mahindi. Mahindi ambayo ni mazuri ukiyaona tu, wala wakati fulani uhitaji hata kupitia vigezo vyote hivyo. Kwa hiyo tuna vigezo ni vingi sana, lakini vitu vya msingi sana ni cha kwanza ni muonekano wa mahindi, kukauka, na baada ya hapo vigezo vingine ndio vinapitia kwenye mchakato. Shilingi 550 kwa kilo, ambao kwa wenyeji wa huku kwa debe ni kitu kama shilingi 11,000 kwa debe. Kwa hiyo hiyo bei ni kwamba tumefanya tathmini.
Tumefanya tathmini kwamba bei inauzweje huko na nini. Bei elekezi tuliyoelekezwa na serikali kwamba tusinunue mahindi chini ya shilingi 500 kwa wakulima. Kwa hiyo sisi hapa tumeanza 550, lakini jinsi soko linavyokwenda tutakuwa tuna adjust hiyo bei ili iendane na soko. Sehemu zingine tumepata uzoefu, tumepata changamoto kwamba unaweza ukaweka bei kubwa, matokeo yake ukaharibu soko au kukaa na msongamano, ikawa sasa haileti picha nzuri sana. Tunaamini bei hiyo tuliyoanzia nayo ni bei nzuri sana kwa maeneo haya. Kwa nchi nzima mwaka huu tunataka tununue angalau tani 300,000, ndio malengo yetu makubwa. Kwa hapa Songwe ni malengo ni tani 37,000.